Wachunguzi wa Muungano wa Umoja wa Afrika sasa wanasema kuwa uchaguzi wa Tanzania haukuwa huru na haki. Ripoti ya umoja huu wa AU inasema kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na udanganyifu uliompa Rais Samia Suluhu Hassan ushindi mkubwa. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, ripoti inaangazia kesi za
Alafu unajua ni ukweli kabisa venye AU inasema, jamani wadanganyifu na Watanzania ni kama wanachukuliwanga tu venye wanawaona tu. Yaani huyo mama anaonaga si lazima Watanzania wakue, lakini yeye atafanya vile anataka. Yaani si lazima wananchi wakue, lakini yeye atapita. Hata aliwaambia atapita kwa vishindo. Na sio unaona aliwaibia. Walipatia, kuna mama alimpatia karibu kura 5,000, akabeba hapo kwa matiti, akaenda akaforce ziingie, ikashindikana, akatoa tena kidogo kidogo akiingiza ndani. Si hao karibu watu 1,000 wamepiga kura mara moja. Na ni mtu mmoja na ameenda amepiga. Bulanda. Mimi nawaambia kazi yenye kwa Tanzania, mambo ni kazi. Kuongozwa na mtu mwenye akili yake ni mbaya, mambo ni bulanda. Hebu sikia venye huyu anaibia mama yake kura.
My Lord, I wonder.
Punguza. Haina shida.
I wonder.
Wewe kunja.
Mnaona huyu anaiba kura, alafu kuna mwenye ako kando anamwambia sijui usimesikia bulanda.
Weka hizo kidogo.